Naam, habari za hivi punde mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba waasi wa Syria wamesema kwamba Assad amekimbia nchi na wametangaza kuteka mji mkuu wa Damascus. Vikosi vya waasi vimeitangaza Syria kuwa huru, wakisema Rais Hedhalimu Bashar al-Assad ameondoka nchini humo. Wanasema ni mwanzo wetu, anakuambia ni enzi ya giza na mwanzo mpya kabisa wa HTS, imesema katika taarifa yake kupitia mtandao wa Telegram. Watu ambao walifurushwa makwao au ambao walifungwa gerezani na utawala wa Assad pamoja na nusu karne sasa wanaweza kurudi majumbani. Waasi hao wamesema itakuwa ni Syria mpya ambapo kila mtu anaishi kwa amani pamoja na haki itatawala, HTS ilisema hivyo. Rais wa Syria Bashar Assad amepanda ndege na kuondoka Damascus kwenda kusikojulikana. Shirika la habari la Reuters limeripoti hivi punde likiwanukuu maafisa wawili wakuu wa Syria. Mfuatiliaji wa vita pia amesema ndege binafsi ambayo iliondoka katika uwanja wa ndege wa Damascus huenda imembeba Assad. Wanajeshi pamoja katika nchi hiyo wa serikali katika uwanja wa ndege waliondoka baada ya kuondoka kwake. Wanasema hayo yanajiri huku wanajeshi pamoja na waasi wakisema kwamba wameanza kuingia katikati katika mji huo. Na wakati huo huo tunaambiwa tayari wameshaingia katika mji mkuu huo katikati, na tunaambiwa kwamba wamewaachia wafungwa katika gereza baya zaidi nchini humo. Waasi wameripotiwa kuwaachia kutoka katika gereza maarufu la Saydnaya, gereza ambalo lililowahi kuelezwa na Umoja wa Ulaya kama ni machinjio ya binadamu, ambapo maelfu ya wafuasi wa upinzani wanasemekana kuteswa na kunyongwa. Kwa sasa HTS imetangaza kwenye Telegram kwamba wafungwa wameachiliwa na kuita mwisho wa enzi katika ukosefu wa haki huko katika gereza hilo. Video ambayo hazijathibitishwa ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zimeonekana kuonyesha watu wakitoka nje ya jela hiyo. Chama cha wafungwa na waliopotea katika gereza la Saydnaya walisema kuwa wafungwa ambao wameachiliwa walikuwa wakielekea katika Manini, mji ulioko karibu na mkoa huo au jiji hilo la Damascus. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba mkuu wa kikosi ambacho kimefanya mapinduzi hapo nchini Syria anafahamika kwa jina la Abu Muhammad Julani amesema kwamba taasisi zote za serikali zitasalia chini ya usimamizi wa waziri mkuu wa Al-Assad hadi wakabidhiwe rasmi. Amewataka wapiganaji wake kutoharibu mali ya serikali, akiwataka wasiwashambulie wanajeshi ambao wanajisalimisha au kuwafuata wale ambao wanakimbia. Wachambuzi wanasema kwamba matukio hayo yote ni ishara nzuri ya ushirikiano kati ya upinzani pamoja na wakuu wa serikali kuweza kuweka ushirikiano na kupanga mustakabali mpya wa nchi hiyo ya Syria. Matangazo hayo yanakuja saa chache tu baada ya waasi hao kuteka mji wa Homs katika mashambulizi ya ardhini. Qatar, Saudi Arabia, Jordan, Misri, Qatar, Irani, Uturuki pamoja na Urusi zilitoa taarifa ya pamoja mapema usiku wa kuamkia leo hii na kuelezea mgogoro huo kama ni maendeleo hatari na kutoa wito katika suluhisho la kisiasa. Na wakati huo huo, kiongozi mteule wa Marekani Donald Trump katika ukurasa wake wa social ameandika, amesema kwamba hawahusiki na mapinduzi ambayo yamefanyika hapo nchini Syria, na akisema kwamba kwanza Syria sio rafiki zetu, hatuhusiani na chochote ambacho kinaendelea nchini Syria. Waziri mkuu wa nchi hiyo amesema kwamba wako tayari kukabidhi madaraka. Shirika la habari la Reuters limenukuu vyanzo vya kijeshi la Syria vikisema kuwa maafisa wa ngazi ya juu kabisa wa jeshi wametangaza kwamba kuanguka katika utawala huo kwa sasa, anakuambia makamanda wa kijeshi wameachia ngazi. Hayo yanakuja huku waziri mkuu wa Syria akisema wako tayari kwa hatua yoyote ya kukabidhi madaraka. Vyombo vya habari vimemnukuu waziri mkuu huyo Mohamed Ghazi akisema baada ya upinzani wenye silaha kuingia Damascus, mji mkuu katika nchi hiyo, kwamba natumai enzi mpya itaanza nchini Syria. Waziri mkuu huyo ameongeza kuwa tunanyosha mikono yetu kwa raia wa Syria na kuwataka wasiharibu mali ya umma. Katika taarifa hiyo ambayo imerushwa kwa njia ya video, waziri mkuu huyo amesema kwamba tuko tayari kwa uamuzi wowote ambao watu wa Syria watafanya na niko tayari kushirikiana na kiongozi yeyote ambaye watu wa Syria watamchagua. Waziri mkuu huyo amesema kwamba Tunaamini kuwa Syria ni ya watu wote wa Syria na inaweza kuanzisha uhusiano mwema na nchi zote jirani. Awali kamandi ya jeshi la Syria ilikuwa imearifu maafisa kwamba utawala wa Rais Bashar al-Assad umeangushwa huku wapiganaji wenye silaha wakiingia katika mji mkuu wa Damascus. Afisa wa jeshi la Syria ambaye jina lake halikutajwa amesema hayo katika shirika la habari la Reuters mapema leo hii Jumapili, baada ya ripoti kusema kuwa tayari Assad amepanda ndege na kuelekea kusikojulikana. Na taarifa ambazo tumezipata muda huu kutoka katika tovuti ya kimataifa ya kufuatilia safari za ndege imeripoti kwamba ndege ambayo huenda ilikuwa imembeba rais wa Syria imetoweka katika rada. Tovuti maalum ya Flight24 ambayo inahusika na ufuatiliaji wa safari za ndege za kimataifa imetangaza mapema leo hii Jumapili kwamba ndege ya Syria ambayo ilikuwa imembeba Rais Bashar Assad iliondoka katika uwanja wa ndege kabla makundi ya upinzani ambayo yamebeba silaha kuingia katika jiji hilo. Taarifa kutoka katika tovuti hiyo inasema ndege ambayo ilitarajiwa kuruka kuelekea kaskazini magharibi mwa Syria na kisha kuzunguka karibu na Homs na baadaye ikatoweka katika rada. Habari kamili kuhusu hatima ya ndege hiyo na iwapo rais wa Syria Bashar alikuwamo katika ndege hiyo au la bado haijatolewa. Na mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea moja kwa moja, basi twende tukaangalia taarifa nyingine huko huko Mashariki ya Kati, ambapo tunaambiwa kwamba Irani pamoja na Katari zimesisitiza kuimarisha uhusiano wao. Jamhuri ya Kiislamu ya Irani pamoja na Katari kwa mara nyingine tena wamesisitiza azma yao ya kuimarisha na kustawisha zaidi uhusiano wao. Sisitizo hilo limetolewa katika mazungumzo ya Said Abbasi, waziri wa mashauri ya kigeni wa Irani, pamoja na waziri wa Katari Sheikh Tamim bin Hamadi katika mazungumzo yao ambayo yamefanyika katika mji mkuu wa Katari, Doha. Viongozi hao wawili walijadili uhusiano katika pande mbili, masuala ya kikanda pamoja na matukio ya hivi karibuni nchini Syria. Al-Haj ambaye yuko nchini Katari kwa ajili ya ushirikiano katika kongamano la kimataifa la Katari amekutana na kufanya mazungumzo pia pembezoni kabisa katika mkutano huo na Hakan Fidan, waziri wa mashauri ya kigeni wa Uturuki. Hakika mazungumzo hayo, anakuambia mawaziri pamoja na mashauri ya kigeni wa Irani pamoja na Uturuki wamebadilishana mawazo na kujadili kadhia ya sasa ya Syria na matukio ya hivi karibuni nchini humo. Waziri wa mashauri ya kigeni kutoka Katari alitokea Iraq ambapo siku ya Ijumaa alikutana na kufanya mazungumzo na mashauriano na mwenzake wa Iraki, kama ambavyo alifanya mazungumzo pia na Waziri Mkuu Mohamed Shia wa Sudani pamoja na Rais wa Iraki Abdulatif Rashidi.